بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل صالحا، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، leo hatutakwenda mbele kidogo, kuna ule mlango wa jam'uhu baina an-nadhair wa ghairiha, kurasa wa 91. Kukusanya kwake, tutausoma huu mlango afu tutakwenda mbele. Jam'uhu sallallahu alayhi wasallam baina an-nadhair wa ghairiha fi raka'a, kurasa wa 91. Fungua. Kukusanya kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam baina an-nadhair, kati ya zile aya zenye kuendana,
Nyamsikie nyie,
wa ghairiha, na aya zinginezo, fi rak'ati, katika rakaa.
nenda nje huko mpige kelele.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakusanya kati ya zile aya zenye kuendana na zisizoendana. Wa kana yuqrinu qarana ala wazni fataha yafta yaqrinu yaqrinu. Wa kana yuqrinu baina an-nadhair, na alikuwa Mtume sallam anaambatanisha kati ya an-nadhair, zile aya au sura zenye kuendana, min al-mufassal, katika zile sura fupi fupi ambazo zina aya fupi fupi. Fakana yaqra, alikuwa anasoma Suratul Rahman ambayo ina aya 55, ni sura ya 55 ina aya 78. Wanajmi fi rak'atin, wanajmi ambayo ina ni sura ya 53, ina aya ngapi? 62. Fi rak'atin, katika raka hii. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakusanya sura ambazo haziendani. Suratul Rahman na Suratul Najm zinaendana? Haziendani. Hii inazungumza matukio haya na hii inazungumza matukio haya, unaona? Lakini alikuwa akikusanya Suratul Rahman na Suratul Najmi fi rak'atin, katika raka hii moja. Waqtaraba, na suratu Iqtarabat as-saa, sura ya 54 ambayo ina aya 55. Walhaqa, na alikuwa anaunganisha na suratu Alhaqa, sura ya 69 yenye aya 52. Kwa hiyo sura mbili, Iqtaraba na suratul Haqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazikusanya katika raka hii moja. Waturi, na suratu Turi, sura ya 52 Aya yenye aya 49, na suratu Dhariyati sura ya 51 yenye aya 60, fi rak'atin, katika rakaa moja. Na idha waqa'ati alwaqi'a yenye aya 56, sura ya 56 yenye aya 96 wa Nun. Kwa hiyo suratul Waqi'a na suratul Nun ilikuwa zote Mtume anazikusanya katika rakaa hii moja, fi rak'atin. Wasala sailun, sura ya 70 yenye aya 44. Wannazi'ati, sura ya 79 yenye aya 46, fi rak'atin, katika rakaa moja. Kwa hiyo utakuta kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonekana swala yake kidogo ilikuwa ndefu, sababu katazame suratu Alwaqi'a ilivyo, alafu tazama na suratu Nuni ilivyo, haukosi karatasi mbili, haukosi karatasi mbili na ziada. Alikuwa akisoma katika rakaa moja. Wa wailul lilmutaffifin, sura ya 83 yenye aya 36. Wa Abasa, sura ya 80 yenye aya 42, fi rak'atin, katika rakaa moja. Wal Mudaththir, aya ya sura ya 74 yenye aya 56. Wal Muzammil, sura ya 73 yenye aya 20, fi rak'atin, katika rakaa moja. Wa hal ata, sura ya 76 yenye aya 31. Wala uqsimu biyaumil qiyama, ambayo ni sura ya 75 yenye aya 40, fi rak'atin, katika rakaa moja. Wa amma yatasaalun, lakini pia amma yatasaalun ambayo ni sura ya 78, sura ya 78 yenye aya 40. Na wal mursalati, sura ya 77 yenye aya 50, fi rak'atin, katika rakaa moja. Wa suratu Dukhan, suratu Dukhan yenye aya sura ya ngapi? Ya 44 yenye aya 59. Wa idha shamsu kuwirat. Suratu Dukhan iko juzu ya ngapi? Ya sita. Iko juzu ya sita. Suratu Dukhan ina karatasi moja maswafa. Na idha shamsu kuwirat ambayo ni sura ya 81 yenye aya 29 katika rakaa moja. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma katika nini? Katika swala. Alikuwa anakusanya sura hii na sura hii katika rakaa moja. Wakana ahyana, na alikuwa pia muda mwingine yajma'u, anakusanya baina suwari, kati ya zile sura, minasabi atiwal, zile sura ambazo ni zile sura saba ndefu. Ulisema kuwa zamani, zama za Mtume, ilikuwa hakuna masala ya kugawanya msahafu juzu moja, juzu mbili, juzu tatu. Ilikuwa wanaugawanya msahafu kwa mujibu wa sura, kama ni Bakara, Imran, Nisa, Maida, An'am, Arafi. Hizi wanaziita asabu tiwal, sura saba ambazo ni ndefu. Na hivyo hivyo mpaka wanafika huko chini, hizi sura ndogo ndogo wanaita kiswarul mufassal, sura fupi fupi ambazo zina vituo vingi vingi. Umeelewana? Kwa hiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mwingine anakusanya zile sura ndefu, minasabi tiwal kalbaqara, Kama vile Suratul Baqara wan Nisa salam na Suratul Nisa wa Ali Imran, fi rak'atin wahida, katika rakaa moja. Suratul Baqara ina karatasi 24, kwa maana ina juzu mbili na karatasi 4, na Suratu Al-Imran ina juzu moja au ina juzu mbili kasoro, na Suratu Nisa ina juzu moja na karatasi kadhaa hivi kama 3 au 4. Kwa hiyo kama Mtume alikuwa anaswali kwa Bakara na Al-Imran na An-Nisa, ni kuonyesha namna gani alikuwa kisomo chake ni kirefu. Fi rak'atin wahida min salati al-layli, katika swala ya nini? Kwa hiyo sije mtu swala ya faradhi akawaswalisha watu hivi, watu watakimbia, watamwacha na msikiti wake, kama sayati, kama itakapokuja. Wakana yaqul, na alikuwa akisema afdalu salati tulul qiyam, swala bora kabisa ni kuwa na kisimamo kirefu. Afdalu salati tulul qiyam, swala bora ni ile yenye kisimamo kirefu. Wa kana idha qaraa, na alikuwa anaposoma alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Allah anasema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, hivi Allah hakuwa ni mwenye kuweza katika kuwafufua maiti? Qala, Mtume alikuwa akisoma aya hii anasema subhanaka fabala, umetakasika. Hii bala ina maana ya kuthibitisha kuwa ni kweli wewe una uwezo, kwa sababu aya imesema alaisa, hivi hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jawabu lake lazima liwe nini? Bala. Umeelewana? Alam yaatikum nadhirun, walisemaje? Qalu bala. Alam, kwa sababu yale mazungumzo yametanguliwa na kitu chenye kukanusha. Umeelewana? Lau wangesema alam yaatikum nadhiri, hivi hakuwajia muonyaji. Kama wangesema naam, manake nini? Hakutujia nani? Muonyaji. Umeelewana? Lakini waliposema alam yaatikum nadhiri, hivi hakuwajia muonyaji, wakasema bala, hapana. Bala, hapana. Yani yale maneno yaliyoulizwa wanayakanusha. Hivi hakuwajia muonyaji? Hapana, alitujia. Lakini wangesema alam yaatikum nadhiri, hivi hakuwajia muonyaji? Qalu naam, wakasema ndio, manake hakutujia nani? Muonyaji. Kwa hiyo maneno ambayo yanakanushwa huku nyuma yenye kuulizwa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, jawabu lake bala. Ukisema naam unakanusha kwamba Allah hana uwezo. Kwa hiyo Mtume akawa anasema subhanaka fabala. Wa idha qaraa sabbih isma rabbikal a'la qala, anasema subhana rabbiyal a'la, anasema subhana rabbiyal a'la. Asili ya mlango tuliopita, lakini ilikuwa tumefanyia muraja, lakini tuendelee na fasli yetu sasa.